Jamhuri ya Muungano wa Tanzania iliwasilisha ajenda ya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika, hatua ambayo itasaidia kuweka msisitizo kwenye utekelezaji wa uamuzi namba 787 wa mkutano wa 34 wa wakuu wa nchi na serikali wa Umoja wa Afrika. Uamuzi huo uliiagiza Kamisheni kuchukua hatua stahiki kuifanya lugha ya Kiswahili kuwa lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika. Kama mnavyofahamu, Kiswahili ni miongoni mwa lugha za Kiafrika zenye wazungumzaji wengi zaidi katika bara letu na nje ya bara hili. Inakadiriwa kuwa zaidi ya watu milioni 100 wanazungumza lugha hii barani Afrika. Kutokana na umuhimu wake, lugha hii tayari inatumika kama lugha ya kazi kwenye Jumuiya ya Afrika Mashariki EAC na Jumuiya ya Maendeleo Kusini mwa Afrika SADC, na nchi nyingi kwenye kanda hizi zinafundisha lugha hii mashuleni. Aidha, kwa kuthamini na kutambua umuhimu wa lugha ya Kiswahili, shirika la Umoja wa Mataifa linaloshughulikia masuala ya elimu, sayansi na utamaduni UNESCO lilitangaza tarehe 7 Julai ya kila mwaka kuwa siku ya maadhimisho ya lugha ya Kiswahili duniani. Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inawasilisha ombi hili kwenu ili mridhie kufanya Kiswahili kuwa lugha ya kazi ya Umoja wa Afrika. Azimio hilo linataka kamisheni kuchukua hatua zote muhimu ikiwemo kujumuisha kwenye bajeti na mipango ya Umoja wa Afrika na kuhakikisha kuwa lugha hii inaanza kutumika kabla ya mwaka 2023.